Mheshimiwa Waziri, mimi nakuombea Mungu umefika kwenye kanisa hili. Lakini pia tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ukitoka Zanzibar ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na yeye unapokuja lazima anajua leo uko hapa. Mchungaji ataisema sana, upeleke hizi salamu kwa rais. Juzi kuna kanisa letu inaitwa Nyamongo, kulikuwa tu wameagiza viti China, ushuru walipigiwa kali sana, lakini msamaha rais amewasamehe, wamelipa kidogo zaidi, na ile wameleta viti kama vile vya bungeni, na rais ametoa msamaha wa kodi, wamelipa kidogo sana. Kwa hiyo mpeleke salamu. Kwa hiyo tunashukuru sana, sababu nyinyi mnaona wakati wote, lakini hao unaoona leo wanasali, mheshimiwa, wanampenda rais na wale watu ambao wanamuombea rais, ukiwa na pastor askofu wetu na Pastor Aula, muda wote wanamuombea rais, na hata Hussein Mwinyi wanamuombea, na watu wanampenda Yesu. Kwa hiyo tunakukaribisha sana na ujisikie huko nyumbani, na sisi tunamuunga rais kwa mambo ya sensa, tutahesabiwa. Wengine walikuwa wanapotosha watu, watu watahesabiwa sensa, wala hakuna kitu chochote, kwa sababu ile inachukua idadi wa Tanzania, serikali ijue kwamba wanadumia watu wangapi. Kwa hiyo mheshimiwa, upeleke salamu, tunampenda Hussein Mwinyi, tunampenda Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunaendelea kumwombea, na wewe Mungu akubariki, tunakuombea.
Uongozi wa mkoa wa Mara kwa ujumla kwa kunialika mimi kuja kuwa mgeni rasmi kwa lengo la kuungana nanyi waumini wa dini ya Kikristo kuja kuchangisha ili tuweze kuwa na kanisa kubwa ambalo litaweza kuwajumuisha waumini wengi na kuweza kufanya ibada zao. Nimeelezwa kuwa kanisa hili lilianza na waumini wachache sana, lakini kwa sasa lina waumini wapatao 1147. Kwa kweli hii ni hatua kubwa na nawapongeza sana na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu mupate waumini wengi zaidi ili watu waweze kuwa na imani nzuri ya Kikristo na waachane na makatazo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Nachukua fursa hii kumpongeza sana kiongozi mkuu wa kanisa hili pamoja na wasaidizi wake kwa kuwa na maono makubwa ya kimaendeleo, zaidi hasa hili la kujenga shule, kwani hakika elimu ndiyo ufunguo wa kila jambo jema.